Jana mimi nimepata kupitia kwenye mitandao yenu kuona kuna jambo linaloendelea ambalo sio jambo la kawaida. Nimemwona mama yangu akipaza sauti na kuita serikali yake msikie juu ya dhuluma na ukiukwaji wa taratibu katika swala zima la nyumba yake ambayo tayari ilikuwa ishapigwa mnada na kupewa siku 30 kuondoka kwenye ile nyumba. Sasa nikaona vyema tukutane nao tusikie, na akasema juu ya mtu aliyemuuzia na utaratibu aliotumia yeye kununua lile eneo. Kabisa ni Watanzania wengi ndio maisha yetu jinsi yalivyo, unabangaiza huku na kule kwa jasho, kwa shida, na hatimaye upate makazi. Sasa ndani ya muda mfupi hata hujaanza kutulia kwenye makazi yenyewe, unaambiwa unatakiwa kuondoka. Ni jambo la kufedhehesha, kusikitisha, lakini pia inakatisha tamaa juhudi na bidii za watu wote wanaofanya kazi kwa kujihakikishia wanapata kipato na makazi ya kudumu. Sasa tumekuja hapa asubuhi, wanasheria ofisi ya mkuu wa mkoa wamewasikiliza. Nilikuwa hoja yangu ya kwanza, lazima watu wa sheria wapitie waone ili waweze kuniambia ni nini walichokiona. Wameona mambo mengi ikiwepo forgery ya notes yenyewe ya kuuzwa kwa nyumba iliyofanyika kufoji signature ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia nyumba kumbe iliyouzwa tayari ishawekewa zuio mahakamani tangu mwaka jana. Kwa hiyo tayari dalali amekiuka na kuvunja taratibu na kutokuiheshimu mahakama. Lakini la tatu, mama mwenyewe aliyedaiwa kwamba anadaiwa benki ametapeliwa na mtu ambaye walikuwa wanataka kufanya naye biashara, ambaye alifoji kila kitu ikiwemo signature ya mama ambaye ndio mmiliki mwenye lile eneo na ndiye aliyemuuzia mama yetu kama alivyojitambulisha mama ni mjane. Kwa process nzima ni kuna utapeli mkubwa ambao hauna shaka ya kwamba mama ametapeliwa mwenye eneo na hati zake zikatumika kukopa benki zaidi ya bilioni 1, na aliyemtapeli alichukua fedha, yeye mama hajawahi kuiona hata hiyo pesa. Na alivyoanza kufuatilia benki, benki wakamwambia tulishampa hela, kumbe mama sio signatory, jamaa yule alisaini mwenyewe na kuweka signature za mama na vidole gumba akachukua vya mke wake akabandika, ikaonekana ni mama mwenyewe ndio amesaini. Kwa hiyo process yote imeenda imejaa utapeli. Sasa hapa tumekubaliana mambo mawili. La kwanza ni kwamba kesho tunategemea kuwapata hawa matapeli waliofanya hiyo kazi. Tayari nishamwagiza mambo sasa kuanza kuwatafuta, na wakina mama hawa watamuongezea detail ili wale waliokuwa wanajidai ni mapartner wao waweze kukamatwa na wafikishwe kwenye mikono ya sheria haraka iwezekanavyo. Lakini la pili, nasimamisha utaratibu na mnada. Huu mnada ni batili. Kwa hiyo kuanzia sasa wa Nikanya Company Limited waliofanya kazi ya kupiga mnada ni batili. Kwa mama aliyekuwa ametakiwa kupewa muda wa siku 30 kukaa kwenye nyumba yake, yeye akakae tu milele kwa sababu ile ni makazi yake na alijenga mwenyewe kwa jasho lake. Na Jumatatu ya wiki ijayo nimemwambia nataka kukutana na benki ya KCB na huyu dalali, na nishasema hata mwanzo ya kwamba madalali wote wanaotaka kufanya udalali au kuuza majengo lazima waripoti kwa wakuu wa wilaya ili tupitie kuona hata kama ni hukumu ya mahakama, kama ni kweli ni mahakama, kwa sababu kuna watu wengine wanafoji, wanatengeneza hukumu ambazo sio za kweli na kusema ni hukumu ya mahakama, kumbe wameitengeneza nje ya utaratibu.
Nashukuru kutokana na vyombo vya habari kwa wameweza kunifikisha kwa baba mkuu wa mkoa huyu, kutokana hasa na serikali yetu hii ya sasa hivi. Mimi naishukuru sana kwa sababu mimi nisingeweza kufika kwa mzee Makonda kumuona mkuu wetu wa mkoa, lakini ni kwa sababu serikali iliyojipanga sasa hivi. Jamani, mimi kwenye TV nimekuwa nikiona na shida zangu za nyuma huku nikasema nitazileta kwa sababu sasa hivi tunasikilizwa. Mi baba nasema asante na kushukuru sana, na vyombo vya habari nasema asante kuweza kuibua uozo. Na hakika sasa hivi naenda kulala kwa amani, kwa sababu nilikuwa silali tangu hiyo Ijumaa. Nilikuwa silali, najua nakwenda wapi na watoto wangu. Lakini sasa hivi namshukuru mkuu wa mkoa amenipa amani, amesema nikae nisiwe na wasiwasi, nikitoka mimi labda yeye au hayupo milele.
Nyonge. Kwa kweli tumetapeliwa na mimi nimeingia katika hali ngumu sana, mimi pamoja na mume wangu huyu mchungaji Joram Kaminyonge ameingia kwenye utapeli, na mimi nimepata matatizo mpaka mume wangu amefanyiwa operation. Lakini mkuu wa mkoa ametupokea na ametusikiliza na ametupa amani. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamuombea afya njema na maisha marefu, yeye pamoja na uongozi wote wa serikali hii.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.